Asifiwe.
Amen.
Ni jambo tena la kumshukuru Mungu
It's a word of thanking the Lord.
kuanzia janvier mpaka Desemba, na tuko mu janvier yengine,
Starting from January to December, and we're in another January.
sio kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zetu,
It's not in your power, it's not in our powers,
ni Mungu ambaye ametuwezesha.
but it's the Lord who has enabled us.
Ukiona wenyewe mlianza pamoja nao mwaka,
If you see the people you started with the year,
saa zingine mambo ambayo alikusudia alitembea ndivyo sivyo, lakini jinsi umepanga vitu vinatembea jinsi ulitarajia,
but because you planned the things you planned have gone the way you wanted them to be,
sio kwa nguvu zako,
it's not in your powers.
sio kwa uwezo wako, sio kusema eti uko mzuri kuliko wengine,
It's not to say that you're better than the others,
bali yote ni kwa neema ya Mungu.
but it's all by the
Kwa wale ambao wanifahamu,
For those who don't know him,
kwa wageni ambao hatufahamii ama
to the visitors who don't know us,
kwa majina ni Pastor Mshimie Theoneste, nimeoa na mke mzuri sana, tawasalimu wenyewe wamjue naye wamuone. Basi bila kukawia, juu tuna mengi ya kufanya leo,
without taking long because of many things to do today,
nadhani mashukrani ziko mingi sana.
I think the testimonies are so many.
Tutaona neno yetu ya siku ya leo ndani ya kitabu ambayo ya Isaya.
We will see our word of today in the book of Isaiah.
Tasoma tu mshahiri moya,
We read only one verse,
zingine tutaandika kwenye watapenda waandike.
and the rest we write for those who want to write.
Wengine tu hao ni mamashini wanaregistra kama mavichwa wasawa.
There are others who just keep them in the head.
Tutaomba mwenye na Biblia tusomee.
We will ask a person who has a Bible to read first.
Tasoma ndani ya kitabu ya Isaya
In the book of Isaiah
45, tutasoma kwa mstari wa 7 tu.
45 verse 7.
Onani tuimire katono tusome kigambo cha Katonda.
Tusimame tusome neno la Mungu.
45 mstari wa 7.
Isaya 45 mstari wa 7, tutasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko nasema hivi: ninafanya nuru na kuumba giza, ninafanya salama na kuumba uovu. Mimi Bwana ninafanya maneno haya yote, ni neno la Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Tukae.
Let's sit down.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni neno ambayo tuko natembea nayo kwa mwanzo wa mwaka huu,
This is the word we're working with at the start of the year,
ambayo Mungu anatuambia tena ana mamlaka,
which the Lord is telling us that He has authority.
anaumba giza, anatia nuru,
He creates darkness and puts the light.
anaua, anaponesha.
He kills and heals.
Yeye ana mamlaka ya kila kitu.
He has so much authority over everything.
Na ndio maana tukianza tuko nasema
And that's why we started what we're saying.
kwa mipango yote, mtangulizo ambaye yuko na mamlaka ya kila kitu,
For all the plans, the one who has the authority over everything.
ukimweka mbele
If you put him in front,
yenyewe vingewezekana vitawezekana.
the ones which were impossible will be possible.
Ndio tupatia teme ambayo inasema
It's giving us the theme which says,
kila kitu kinakuwa na mwisho na mwanzo.
everything has a start and a beginning.
Nikusema kama kugizi na azianza
That is to say, when darkness starts,
hata ujilamante ae
even if you complain anyhow,
utakucha tu, hata uenjoy mchana ae
it will be morning again. Even if you enjoy all the afternoon,
giza itafika na utalala utapumzika.
darkness will come and you will rest.
Ndio maana mwa hii maisha tunayoyapitia
That is why in this life we're passing through,
kila kitu kiko na mwisho, lakini ili shida ambazo zipitia zifike mwisho,
everything has its end. But so that the problems you're passing through can come to an end.
tukianzia hapa kwa hii kwetu tunasoma sura ya kwanza, wanatuambia juu ya kamanda ambaye mtu jina yake ilikuwa Kora,
When we start here where we have read in verse 1, they tell us about a commander whose name was
wanamuita Kuro, wanamuita Kora mu malugha tofauti.
Korah in different languages.
Huyu Mungu alimtafuta
This Lord looked for him
ili aweze tena kurudisha matumaini katika taifa la wana wa Israeli.
so that he can bring hope back to the children of Israel.
Mungu akamchagua Tukasema kuna wenye wanapata neema
God chose him And we said that there are people who get grace.
ya Mungu yeye pekee anawatafuta.
God himself looks for them.
Huko wengi wako katikati yetu wa mingi
There are many people among us.
wako na mado,
They have talents.
hakufungaka kuiombeaka, alijikuta tu anaombiwa tu vile.
Did not pray for it. Did not fast for it. He just found himself created like that.
Na kuko wengine wametafuta makarama, wamepanda milima na mabonde,
And there are others who look for many gifts from God, went to prayer mountains, prayed, even when they got ulcers.
wamejene mpaka wanagonjwa na maestoma, lakini vinakataa.
But it refused.
Sasa usijitese.
So don't make yourself suffer.
Lakini huyu yeye akipata neema, Mungu akamtafuta, akamwambia nitatembea pamoja na wewe,
But this one got the grace. The Lord looked for him and told him, I will walk with you,
nitakuonesha mambo makubwa ambayo hakuja hata kuyaelewa, ili watu watambue kama ni mimi Mungu ambaye nimekuita.
that I will show you bigger things which you will not understand, so that people can understand that I'm the Lord who has called you.
Ilikuwa neema ya Kora.
It was the grace of Korah
Sasa na wewe
and you.
tuna tabia sasa wenyewe wanamtafuta, watafuta Mungu kwa bidii watamuona.
The Bible says that the ones who look for God will see him.
Vinaweza kuwa viko ndani yako, lakini ukivipenda na kuitafuta na vitakuwa.
It can be inside of you, but if you pray and look for it, it will come.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia ikamwambia
The Bible says
eti hata na mamilango za chuma
that even the doors, the metallic doors, everything which will be hard in front of you,
chote ambacho kitakuwa gumu mbele yako nitakifanya ili watu watambue kwamba
I will make it happen. So that people can understand
mie ndiyo Mungu wako.
that I'm your God.
Sasa hapa kwenyewe tumesoma anatuambia
Here we have read, it's telling us,
na Biblia inakuwa na maversio ya mingi,
you know, the Bible has so many versions.
na kama unapenda uelewe mafundisho ya Mungu
And if you want to understand the teachings of the Lord,
unakuwa hata na Biblia hata tatu ama lugha zaidi unajua.
you have to have like 3 Bibles or 6 Bibles in different languages.
Nasoma tu hii versio yangu hapa nimesema.
I will read in my version here. It says,
Nasema hivi: ninjure mu muco n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba, nje Uwiteka ninjye ukora byose. Amen.
Amen.
Inatuambia hapa yeye analeta raha, analeta na mashida Bwana, vyote vyenye unaweza kukufikia
the Bible is telling us here that he brings happiness and brings suffering. So when whatever thing comes to you,
kama ni muda tu yavyo.
if it's its time,
Biblia inatuambia se Mungu yeye peke ndiye anaumba na ndiye anaua.
the Bible tells us that the Lord himself, He's the one who creates and he's the one who kills.
Ndiye analeta amani, ndiye analeta salama, na ndiye tena analeta na mashida, matatizo.
He brings peace. He brings peace. And he brings even sufferings and problems.
Wana wa Israeli ndani ya safari yao, maisha ilikuwa inakuwa tantôt ya mzuri,
The children of Israel in their journey, they pass through the good things,
tena sasa wakati inakuwa tena sasa wamekosea Mungu, tena vinakuwa vya mubaya.
and then come certain times when they make the God unhappy, things become bad.
Sasa ndiyo maana hapa
That is why here
Mungu tena akamchagua Kuro
the Lord chose Korah
ili tena arudishe tena salama na matumaini katika wana wa Israeli.
so that he can bring hope again in the people of Israel.
Kaambia tutatembea pamoja na wewe.
Say that I will walk along with you.
Ipareke alikuwa mbishi.
This one also was someone who liked arguing.
Maana sauti ya Mungu haikutoshaka kuyeye.
The sound of the Lord was not enough for him.
Mpaka akaanza ambia Mungu,
Up to when he told God
akaanza kuonesha maesini.
and showed him signs.
Akamwambia nitakupa utajiri yote.
Said, I will give you all the wealth.
Nitakupa vyote ambavyo vimekuwa ndani ya giza, ndani ya nuru.
I will give you everything which was in the darkness.
Richesse yote nitaikupa ili uelewe kwamba ni mimi Mungu ambayo nimekuita.
All of them I will give you. So that you understand that it's me, the Lord, who has called you.
Kuna watu wengi hapa sasa Mungu anapatia maprofesi,
There are so many people here when God gives them prophecies,
maana ni watoma. Yeye mpaka hayaviona haizi itika.
they act like Thomas. If he has not seen them, then cannot believe it.
Yeye mpaka avione.
Up to when he sees it.
Naye ndio vile kitu Mungu alimuumba, haiko mubaya.
Maybe that's the way God created him or her.
Hebu inatuambia hapa
The Bible tells us here
eti nitatembea pamoja na wewe.
that I will walk along with you.
Mbele Mungu afanye jambo,
Before God does something,
tukiona kumwanzo hadi Ufunuo,
If we see from Genesis up to Revelation,
mambo yote Mungu alitenda, alitumia, alipita ndani ya wanadamu.
All the things God did, He passed through human beings.
Tumeona hii kidogo jinsi alikia pitia kwa Koro.
We saw here the way He passed through Korah.
Na ndiye alipitia kwa watu wengi ndani ya Biblia
And that's the way He passed through many people in the Bible
ambao walikuwa msaada kwa taifa la Mungu.
who acted as help to the people of God.
Ndio maana hii mambo unayapitia,
That's why the things you're passing through,
saa zingine wewe ndio utakuwa story ya kubadilisha historia ya familia yako.
maybe you are the person who will change the story of your family.
Ukiitika tu kutembea na Mungu, ukimtanguliza Mungu mbele,
If you accept to walk with God, if you put God in front,
na wewe.